Siku zote mambo matukufu hayapatikani isipokuwa kwa tabu ya nafsi. Nafsi idhikike ndiyo hupatikana matukufu, na wala hakuna namna ya kuvuka mtu akayafikia hayo matukufu isipokuwa apite juu ya daraja la tabu. Kwa nini? Kwa sababu siku zote starehe haitafuti kwa starehe, wala raha haitafuti kwa raha. Mtu yoyote ambaye anataka utukufu, mwanzo lazima apate tabu. Utukufu unakuja baada ya tabu. Yaqulu al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi fi Miftah Dar as-Saada: وقد أجمع عقلاء كل أمة أن النعيم لا يدرك بالنعيم، وأن من آثر الراحة فاتته الراحة، وأن بحسب ركوب الأهوال واحتمال المشاق تكون الفرحة والملذة، فلا فرحة لمن لا هم له، ولا لذة لمن لا صبر له، ولا نعيم لمن لا شقاء له، ولا راحة لمن لا تعب له. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wamepatana, wamekubaliana watu wenye akili katika kila umma juu ya kwamba starehe haipatikani kwa starehe, neema haidiriki kwa neema, na yeyote ambaye atakayependelea raha, basi raha ya kweli itamfutu. Si anapenda raha, ataikosa raha. Na kwa kadiri ya kuipanda misukosuko na kuvumilia mashaka, tabu, ndipo raha inapatikana na ladha. Hakuna furaha kwa yule ambaye hana himma, na wala hakuna ladha kwa yule ambaye hana subra, na wala hakuna neema kwa mtu ambaye hajapata tabu, hajapata shida, na hakuna raha kwa yoyote ambaye hajapata tabu. Al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye maneno haya yote niliyosema hapa au kuyasoma, anamaanisha kwamba siku zote neema yoyote au utukufu wowote unakuja baada ya tabu. Huwezi kupata starehe isipokuwa mwanzo utaanza na tabu, udhikike, utabike, udhalilike, ndio utapata starehe. Waulizane tu watu ambao wanatafuta pesa, mwanzo wanakuwaje? Wachilia mbali jambo la ilmu ambalo jambo tukufu, thamani kuliko kitu kingine chochote duniani. Nimepiga mfano wa pesa kwa sababu watu wengi wanaelewa ukiwatajia mfano huu. Sasa waulizeni wale ambao wameendelea, wamefanikiwa katika maisha, ilikuwaje mwanzo? Watakusimulieni kwamba mwanzo ilianza tabu, ilianza dhiki, alafu mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akawapa maisha. Kadhalika katika ilmu, katika utukufu, lazima tabu ianze kisha upate huo utukufu.